Awali ilikuwa kama siri kwa tukio la Paulo Manyenye mwenye umri wa miaka 47 maarufu kama Nabii Bendera kutiwa mbaroni na polisi kwa madai ya ubakaji mwanafunzi wa shule ya sekondari Pugu Station, lakini Uwazi limeinyaka ishu hiyo na linakupakulia kama ifuatavyo. Vyanzo vilieleza kuwa Nabii Bendera ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste lililopo Kimara Bonyokwa jijini Dar es Salaam. Imedaiwa na vyanzo vyetu kuwa mtumishi huyo wa Mungu aliingia matatizoni hivi karibuni kwa kutuhumiwa si tu na ubakaji bali pia kumpatia ujauzito binti mwenye umri wa miaka 16. Taarifa za tukio hilo ambazo awali zilitolewa kwa ufupi na mkuu wa wilaya ya Kisarawe DC Jokate Mwegelo na kunyakwa na Uwazi na kuthibitishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi wa polisi ACP Wankyo Nyigesa zilibainisha kuwa mwanafunzi huyo aliripoti tukio hilo Disemba 2 mwaka huu katika kituo cha polisi wilaya ya Kisarawe. Kwa mujibu wa DC Mwegelo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Kisarawe, alidai kuwa mwanafunzi huyo ambaye ni mkazi wa Kigogo Fresh aliripoti kuwa amepewa mimba na mtu anayefahamika kwa jina la Nabii Bendera. Baada ya kuripoti tukio hilo, ofisi ya polisi Kisarawe ilifungua jalada lenye kumbukumbu namba KIS mkwaju IR mkwaju 748 mkwaju 2019 kosa kumpa mimba mwanafunzi. Alisema katika maelezo ya mwanafunzi huyo ni kwamba Septemba 7 mwaka huu mwanafunzi huyo alidaiwa kubakwa na Paulo Manyenye ambaye pia ni mchungaji. Alisema mwathiriwa huyo alidai kutumwa nyumbani kwa mtuhumiwa na mama yake mdogo aitwaye Stella, akachukua fedha kwa mtumishi huyo wa Mungu. Hata hivyo, uhusiano wa Stella na Nabii Bendera haukuwekwa wazi kwa vielelezo. Mwathiriwa amekuwa akitumwa na mama yake mara kwa mara kwenda kwa mtuhumiwa kwa lengo la kuchukua pesa. Ndipo Septemba 7 mwaka huu mtuhumiwa anadaiwa kutumia mwanya huo kumbaka mwanafunzi huyo. Alifunguka DC Mwegelo. Aliongeza kuwa Disemba 2 mwaka huu mwathiriwa huyo alifika katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe kwa lengo la kupata matibabu baada ya kusumbuliwa na maumivu ya tumbo, lakini akiwa kwenye matibabu ndipo vipimo vilivyoonyesha kuwa ni mjamzito na mimba ina umri wa miezi 3. Alisema kufuatia hali hiyo na kuzingatia taarifa za mwathiriwa huyo ambaye ana umri wa miaka wa chini ya 18 lakini pia ni mwanafunzi, daktari wa hospitali hiyo aliamua kumjulisha afisa ustawi jamii Ibrahim Msafiri ili afike na kupata taarifa za binti huyo. Afisa ustawi baada ya kufanya mahojiano na binti huyo alimfikisha katika kituo cha polisi Kisarawe baada ya kuona umuhimu wa swala lenyewe. Mtuhumiwa alikamatwa na kuwekwa kituo cha polisi Kisarawe kwa mahojiano wakati mwathiriwa akiwa chini ya uangalizi wa idara ya ustawi wa jamii Kisarawe. Hata hivyo, Disemba 10 mwaka huu mtuhumiwa alikabidhiwa kwenye kituo cha polisi Kimara kwani ndiko kosa lilikotendeka. Chanzo chetu cha habari kutoka ndani ya jeshi la polisi kiliambia Uwazi kuwa mara baada ya kufikishwa katika kituo cha polisi Kimara, mtuhumiwa alihojiwa na baadaye kuachiwa huru. Utaratibu uliotumika kumwachia huru Nabii Bendera haujulikani, ingawa yapo maelezo kuwa alipohojiwa alikana kufanya kosa hilo. Alipohojiwa alisema huyo mwanafunzi anamsingizia na kwamba yeye hawezi kufanya kitu kama hicho. Uwazi lilizungumza na kamanda wa polisi wa Kinondoni ACP Musa Taibu aliyeeleza kuwa bado hajapata taarifa za tukio hilo, ila analifuatilia katika kituo cha polisi Kimara ili kupata ufafanuzi zaidi. Baada ya kupata maelezo kutoka vyanzo mbalimbali, Uwazi liliwasiliana kwa njia ya simu na Nabii Bendera bila mafanikio. Hata hivyo, taarifa kutoka kwa mmoja wa waumini wa mtumishi huyo wa Mungu zilisema kuwa Jumapili iliyopita alifanya ibada kanisani kwake kama kawaida. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Naitwa Judith Mlwale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.